Wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wametambulisha mfumo mpya ulioboreshwa wa ukusanyaji wa mapato kwa maegesho ya magari kwa njia ya kielektroniki. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, wakati akiutambulisha rasmi mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato kwa maegesho kwa vyombo vya moto kwa mkoa wa Mwanza, amesema malipo yote yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo ambayo yatapokelewa moja kwa moja serikalini na kuwataka wananchi kuuzoea mfumo huo mpya.
Tumekutanishwa hapa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kwa ajili ya kutambulisha mfumo mpya ulioboreshwa wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki katika mkoa wetu wa Mwanza. Huu ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato yatokanayo na maegesho ya vyombo vya moto, yaani parking fees, na matumizi ya hifadhi za barabara, yaani roads reserves under user charges, ambapo malipo yote yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo, yaani control number, na malipo haya yatapokelewa serikalini moja kwa moja. Mfumo huu ni rafiki, rahisi na salama. Mtumiaji wa chombo cha moto akiegesha chombo kwenye maegesho atapatiwa kumbukumbu namba ya malipo, ambapo atatumia kumbukumbu namba hiyo kufanya malipo kwa kutumia mtandao wowote wa simu ya mkononi, tawi lolote la benki ya NMB na CRDB au kupitia kwa mawakala. Naomba nitoe wito kwa wananchi wote kupokea mabadiliko haya na kuhakikisha wanalipa wenyewe ushuru wa maegesho ili kuepuka adhabu na faini zisizo za lazima. Lakini elimu imeendelea kutolewa. Tutakuwa na wataalamu wa TARURA ambao wamekuwepo kwenye mkoa huu na elimu itazidi kutolewa kwa kadiri ya mahitaji yatakavyokuwa yanajitokeza. Vikao vya wadau ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria ambavyo vitaendelea kufanyika ni kuendelea kupeana taarifa na uelewa wa kina. Lakini kwa ujumla mfumo huu umefanyiwa utafiti, unaelekea kufanya vizuri na maboresho haya yamekuwa ni ya kimapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito wananchi kuupokea vizuri mfumo huu, kujifunza ndani ya muda mfupi na kuanza kuutumia kwa kuepuka usumbufu, lakini pia kuhakikisha tunafanikiwa katika mikakati ambayo serikali imejiwekea kupitia TARURA katika mkoa wetu wa Mwanza na nchini kwa ujumla.
Mteja akiskaniwa gari yake ataprintiwa control number ili akafanye malipo. Mfumo ule wa awali ilikuwa kwamba mteja akiskaniwa ile control number yeye ndio anaitafuta. Kwa sasa hivi mfumo huu ni kwa njia ya control number. Mteja akiskaniwa anapewa kumbukumbu namba ya malipo, afu yeye ndio anailipa hilo deni. Anafanya hayo malipo ndani ya siku 7. Kwa mfumo huu mpya, mteja akipewa kumbukumbu namba ya malipo atakaa siku 7, atatumia ndani ya siku 7 anatakiwa amefanya malipo. Kwa baada ya siku 7, siku ya 8 kama hajalipa ile deni lake, mfano ilikuwa ni shilingi 1000, amekatiwa leo shilingi 1000, zimepita siku 7 hajalipa, basi siku ya 8 itakuwa shilingi 2000. Itaenda hiyo tena siku 7 nyingine. Hajalipa hizo siku 7 nyingine, inakuwa siku 14. Basi hiyo tunaona kama ni mteja anakuwa kama ni mkorofi. Kwa hiyo siku ya kesho yake sasa, siku ya 15 anatakiwa kulipa faini ya shilingi 300,000. Inakuwa ni kesi ya kimahakama hiyo ambayo inambidi alipe shilingi 300,000 na kifungo cha miezi 12. Mteja akiskaniwa anaprintiwa ile control number na kama mteja hayupo basi tunamwekea kwenye gari yake pale, ataiona pale kwenye wiper. Naweka pale control number kwa sababu hiyo ndio atatumia kulipia. Na kama akiwepo basi atapewa na yule mkusanya ushuru control number hii hapa, fanya malipo. Njia ya kufanya malipo ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa staili hiyo sasa wateja wetu karibu wote tutawafikia.